Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na asubuhi hii hapa uchambuzi wetu tuanzie pale nchini Kenya ambapo tunaambiwa kwamba Gachagua muwazi jasiri ambaye anaipigwa vita kuondolewa madarakani. Naibu rais wa Kenya ambaye anapigwa vita Rigathi Gachagua anajiita ni msemaji mkweli, akijigamba kwamba amekuwa ni maarufu kutokana na kusema ukweli kuhusu uongozi. Lakini anapokabiliwa na kesi ya mashtaka, shutuma, anasema kwamba shida hizi pia ni matokeo ya tabia yake ya kusema ukweli. Kabla ya kuchaguliwa kuwa mbunge mwaka 2017, hakujulikana kidogo kuhusu mwanamume ambaye alikuwa miaka 5 au mifupi angesimama na kuwa wa pili kwa kamanda wa Kenya. Wanasema sio watu wengi nje ya eneo la bunge la Gachagua katikati mwa Kenya walikuwa wamesikia kumhusu au mtindo wake wa siasa. Gachagua aliibuka kidedea katika maandalizi ya uchaguzi wa mwaka wa 2022 alipompinga vikali kabisa chaguo la Rais Uhuru Kenyatta la urithi ambaye anampendelea. Kenyatta alikuwa akimpigia debe waziri mkuu wa zamani Odinga, lakini Gachagua alishirikiana na Rais Ruto ambaye alikuwa naibu wa Kenyatta wakati huo, ambaye alikuwa akigombea urais ambao mkuu wake hakutaka kumwachia mrithi. Katika mikutano ya kisiasa ya duru ya vyombo vya habari, Gachagua akimkashifu Kenyatta mara kwa mara kwa maneno ambayo wanasiasa wengine hawakupendezwa nayo. Usiniue jinsi baba yako alivyomuua JM Kariuki, akisema katika mkutano wa Julai mwaka wa 2022 akimzungumzia au akizungumza mbunge aliyeuawa mwaka wa 1975 wakati wa utawala wa Jomo Kenyatta, rais wa kwanza wa taifa hilo, baba yake Uhuru Kenyatta. Hadi leo hii hakuna aliyepatikana na hatia ya kifo cha Kariuki. Wanasema kabla ya kuwa naibu rais wa Kenya, polisi walivamia nyumba ya Gachagua na kumkamata kuhusiana na kesi ya ufisadi pamoja na utakatishaji wa fedha. Mashtaka hayo yaliondolewa baada ya yeye pamoja na Ruto kuchukua mamlaka kufuata uchaguzi wa mwaka wa 2022. Alikuwa amemsaidia Ruto kushinda kwa kuungwa mkono katika mlima wa Kenya, eneo kubwa zaidi la wapiga kura nchini. Gachagua pamoja na Kenyatta ambao wanatoka huko. Kenyatta alikuwa amejaribu kuwakusanya wapiga kura wa mlima Kenya ili kumuunga mkono Odinga, lakini alishindwa. Muda mrefu kabla ya Kenyatta kuwa rais mwaka wa 2013, Gachagua alikuwa amefanya kazi naye kwa karibu, ikiwa ni pamoja na kama msaidizi wake wa kibinafsi kwa miaka 5. Lakini baada ya kuungana na Ruto, Gachagua alitoka kuwa msiri wa Kenyatta hadi mmoja wa wakosoaji wake wakali. Hata hivyo, tangu kukosana na mkuu wake wa sasa, Gachagua ameomba msamaha kwa Kenyatta akisema alikuwa ni mpumbavu kwake kupingana na ndugu yangu mwenyewe. Unyenyekevu huu ni tofauti kabisa na matamshi yake, kwani mgombea mwenza wa Ruto, anasema mchanganuzi Javas Bigambo, alikuwa hata amemtaja Gachagua kama, anasema ni mbwa wa kisiasa ambaye anaogopwa, ambaye Ruto alihitaji kuweza kukabiliana na Rais Kenyatta katika eneo la kati. Gachagua alisifiwa kama ni mhamasishaji bora ambaye alikuwa akiwasikiliza watu wa kawaida katika mashina. Hata hivyo, pengine anakuambia hakuwa mtu ambaye wengi walitarajia kuchukua wadhifa huo wa naibu, ikizingatiwa kwamba Gachagua alikuwa tu ni mwanasiasa kwa miaka 5 na alikuwa akipambana na wagombea wengi wenye uzoefu. Ruto alieleza kuwa amemchagua Gachagua kwa sababu ni mmoja wa viongozi ambao wanaupenda watu wa kawaida. Mtaalamu wa siasa Bobby Mkangi hapo awali aliiambia BBC kwamba uwezo wa Gachagua kujadili njia yake ya kufika kileleni, akizingatia majina mengine ambayo yanatajwa na kujulikana kitaifa, anasema ni kitu kikubwa. Lakini miaka miwili tu baada ya kuingia madarakani, uwezo huo unaonekana kulegalega na kumwacha Gachagua akipambana na rais na katika nafasi ambayo wabunge wengi wanashindikiza kuondolewa kwake. Anatuhumiwa kwa ufisadi, utakatishaji wa fedha, utovu wa nidhamu, ukaidi pamoja na uonevu wa maafisa wa umma. Wanasema huku hoja hiyo ikiwasilishwa bungeni siku ya Jumanne, mbunge ambaye amewasilisha hoja hiyo Mwengi Mutuse Alisema kuwa wabunge 291 kati ya 349 walitia saini waraka huo wakishindikiza kuondolewa kwa Gachagua. Gachagua amekuwa akishutumiwa kila mara kwa kuwa jeuri pamoja na mkali. Ilikuwa ni mojawapo ya sababu ambazo baadhi ya watu walibishana dhidi ya kuchaguliwa kwake kuwa mgombea mwenza kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2022, lakini katika miezi ya hivi karibuni ukosoaji huu umeongezeka. Anakanusha tathmini hii ya tabia yake pamoja na madai kwamba anawatenganisha wanasiasa wenzake. Anasema kwamba anachokifanya ni kusema ukweli, jambo ambalo anasisitiza kuwa limemfanya asiwe maarufu ndani ya mirengo fulani ya kisiasa. Sitahatarisha kanuni zangu, alisema mwishoni mwa wiki, huku wito wa mashtaka kwake ukifikia kikomo. Mara nyingi Gachagua amejitambulisha kama ni mtoto wa wapigania uhuru wa Mau Mau ambao walipigana katika utawala wa kikoloni wa Uingereza. Alizaliwa mwaka 65 na wazazi ambao amesema kwamba walikuwa wanajulikana sana kwa ushiriki wao katika kupigania uhuru. Baba yake alitengeneza na kuhudumia bunduki na mama yake alikuwa ni msafirishaji wa risasi na chakula cha wapiganaji hao, Gachagua alisema. Ukoo wake umemchora kama ni bingwa wa watu katikati mwa Kenya ambao wengi wao ni vizazi vya wapiganaji uhuru, lakini bado wanaendelea kupigania uhuru wa kiuchumi. Kauli maarufu ambayo imehusishwa na naibu huyo ni usiguse mlima, rejeleo la kituo chake cha usaidizi katika eneo la Mlima Kenya. Hata hivyo pia ameshutumiwa kwa kuendekeza ukabila badala ya kuwa mtu wa kuunganisha. Lakini Gachagua amejitetea na kusisitiza kwamba kuzungumzia eneo la kati mwa Kenya si sawa na kuhatarisha jamii nyingine. Kabla ya kujiunga na siasa, Gachagua alikuwa na kazi kubwa. Baada ya kumaliza chuo kikuu alianza kufanya kazi kama msimamizi wa umma serikalini na kama afisa katika wilaya katika maeneo tofauti nchini kote. Anasema kwamba ni wakati huu ambapo tabia ya Gachagua pamoja na uwezo wake wa kisiasa ulianza kuvutia watu. Hata hivyo, matamshi yake ya hadharani kabla pamoja na tangu alipokuwa naibu wa rais wakati fulani ameonekana kama ni makosa au maoni ya moja kwa moja ya naibu. Amesema mwaka jana kuwa serikali ilikuwa kama ni kampuni yenye hisa, huku wale ambao wamepigia kura utawala wa sasa wakistahili zaidi kuteuliwa na serikali. Seneta Danson wiki jana alisema kwamba maneno ya Gachagua yametenga sehemu za Wakenya, yameunda na yanaendelea kuzidisha mivutano ya kikabila. Gachagua amejitetea mara kwa mara, lakini hivi karibuni amekiri kwamba mwishowe huenda ikawa ni jambo lile lile ambalo lilimfikisha kileleni litakalosababisha anguko lake.